Mtazamaji wa Main FM popote pale ulipo, ni kualike katika kuangazia baadhi ya mada ambazo tunakuwa tunakuletea hapa. Hii ni Main FM popote pale ulipo. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini kwa siku hii leo ninaye mkurugenzi mtendaji wa Smartuni. Ni vitu vingi ambavyo ametuandalia kwa siku hii leo, anaenda kutufungua mengi zaidi na wengi tutapata kuelewa umuhimu wa Smartuni, Smartuni ni nini na namna jinsi ambavyo inafanya kazi na kuwasaidia wahusika katika uwasilishaji wa kazi zao na katika ufanyaji wa kazi zao. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, moja kwa moja naungana na mkurugenzi wa Smartuni, ataenda kujitambulisha ni nani na kitu gani ambacho ametuandalia kwa siku hii leo kutoka huko Smartuni. Habari yako?
Salama brother Senga.
Salama kwema?
Kwema za kwako?
Umependeza sana. Hongera sana.
Asante sana, shukuru.
Ndo ukubwa huo.
Naelewa shehe.
Ndio. Pengine labda kwa ambaye anakutazama kwa hivi sasa angependa kukufahamu kwa majina yako, unaitwa nani na kumfungua kidogo kwa kina zaidi kuhusiana na Smartuni.
Nashukuru sana kwa nafasi hii ambao umenipa,
Angalia
maana kwa majina naitwa Rumisha Geoffrey Msuya, ambao mimi ndo mtendaji mwenyewe wa Smartuni, ambao Smartuni ni app, ni kirefu cha Smartuni ni Smart University, inahusiana sana husika na nini wanafunzi wa vyuo. Hiyo katika Smartuni pia ni mfumo ambao inawezesha wanafunzi kupata notes kutumia hiyo app yao. Inawezeshaje? Ni kwamba huyo mwanafunzi mhusika anaweza nini, ana download hiyo Smartuni app, na alafu baada ya kudownload unajisajili, na alafu unapata notes zako kwa nini unajisajili na alafu unajaza taarifa zako, na alafu baada hapo ili kuweza kuangalia nini hapo ushajisajili, ukishajaza tayari ushapata nini, umeshajiunga. Lakini kupata access za notes lazima nini, unahitajiwa kupata nini, ulipie 3,000 kwa ajili ya ku access notes zenyewe nzima. Na alafu kuhusu kwa nini Smartuni, kwa sababu Smartuni inasaidia wanafunzi wengi katika usomaji wao. Mfano mtu nini, unakuta rafiki yako labda ndugu yangu John yuko chuo kimoja labda FM pale, kozi ya back account pale, Bachelor of Accountants mwaka wa kwanza. Yeye ana notes lakini mimi sina notes. Lakini yeye hakuwa na notes kwa sababu anajua kwamba Smartuni inamsaidia kupata notes. Lakini mimi ambaye mhusika nitaenda kununua notes, mwisho wa siku John mwenyewe ataanza kuniangalia, kwa nini bro, mbona unatumia notes wakati Smartuni yupo? Hivyo ndio hiyo Smartuni ndio inasaidia wanafunzi kupata notes hapo, ambazo hizo notes zinatokana na CR kuupload kwenye hiyo mfumo wa Smartuni.
ni kitu gani ambacho mlikibaini hasa mkaamua kuja na Smartuni?
Tulibaini ni kwamba tunaona wanafunzi wengi, mwenyewe wote sisi wanafunzi tuipitia, tunavyoona tunavyopata shida kupata notes, cha kwanza. Cha pili ni jinsi ya unatumia hela nyingi kununua notes zenyewe, ambao unakuta kwa semester unaweza kutumia zaidi ya 50,000 kununua notes au 20,000 kununua notes. Lakini kwa kutumia Smartuni unatumia tu 9,000 yako, 12,000 yako, na alafu ambao unapata notes nzima. Ukitoa 9,000 unapata notes za hizo za husika hizo semester husika.
Ndio. Na pengine labda ufanyaji wake wa kazi wa Smartuni kwa namna jinsi ambavyo mnawasaidia wanafunzi inafanya fanya vipi kazi? Ni kwamba kuna nini ndani, yani vitu ambavyo vinafanya notice kupatikana kwa wakati, lakini pia mtu akiwa na swali kuweza kufanya nini kulipata kwa wakati.
Kwenye hiyo Smartuni, kwenye upatikanaji wa notes ni kwamba tunawasiliana na CR mwenyewe ambao tunamwambia kwamba ajiunge katika Smartuni ili wasaidie wanafunzi kupata notes. Hizo notes ni kwamba kwenye Smartuni kuna kipengele cha CR.
CR kwenye hiyo kipengele cha CR wanaweza kupata yeye mwenyewe anaona hiyo menu ya jinsi ya kuweka notes, kwamba unaweka module zenyewe, una jina yenyewe. Cha kwanza anaweka module ya hiyo somo, cha pili anaweka topic ya hiyo somo, na cha tatu kama hizo notes zipo anazidownload nafu anaziweka kwenye Smartuni, ambapo huwa mwanafunzi ambaye aliyejiunga na Smartuni anaweza ku access, aliyejiunga na kulipia hiyo access ya kupata Smartuni, kupata notes, anaweza kuangalia notes kwa wakati, na kama kuna shida yoyote ya labda amekosa maswala amekosa, kuna upande wa Smartuni pale kuna sehemu ya group ambapo zipo pia kwa ajili ya wanafunzi kuinteract baina ya mtu mmoja na mtu mwingine.
Hamuoni kama mnatengeneza uvivu kwa wanafunzi?
Hamna uvivu wote kwa wanafunzi. Maana wanafunzi, unajua sasa hivi teknolojia imebadilika. Maana teknolojia sasa hivi ni simu. Maana ukimwambia mwanafunzi hapa aende kununua notes, mimi binafsi husika nilipokuwa chuo, nimemaliza mwaka jana mwezi wa 10 na mwezi wa 7. Mimi kusema kupata notes kwa ni vigumu sana. Maana mimi nikipata mtu akinunua notes, sisi ni wale ambao tunasubiri wenzetu wanunue notes, sisi tuje tukapige picha. Mwisho wa siku hao wenzetu wakinunua notes wanatupoteza hela kubwa kama nini, hela nyingi. Na afu baadaye anaanza kujutia, kwa nini mwangu sijanunua notes, nimenunua notes nimepoteza. Wakati mimi nimenufaika kwamba nimepiga picha, notes ninazo. Kwa hiyo kwa njia Smartuni pia itawasaidia wanafunzi wengine labda notes wamezipoteza, lakini kwa Smartuni zitakuwepo pale, notes unazo hata kama ukipoteza simu. Ukipoteza simu, unaweza kupoteza simu, notes bado zipo. Wewe lengo lako tu ni kwamba ukishapata simu mpya, unaweza kujaza taarifa zako ambazo ushajaza awali, alafu unapata notes zako ambazo ziko pale tayari. Usihangaike na ile kununua notes, mara kunyeshewa na mvua, mara unaruka vidimbwi ile uende kwa stationery. Hapana.
Swali la uchokozi. Ina maana hii hapo ni mvivu kaamua kuanzisha njia ya uvivu ya kwa ajili ya kuwasaidia wavivu wenzake.
Hapana, sio kwamba vivu wenzake. Maana
Kwa sababu mwenyewe sio ulikuwa mvivu kutafuta notes.
hii kitu kwamba uvivu upo, maana unakuta mfano kozi ya account nilivyokuwa huko chuo walikuwa na vitini kama 12, 10 na ngapi, unakuta hivyo vitini ni hela chakula 3,000, 6,000 kitini kimoja.
Kwa unaamua bane notes ili ulete Smartuni.
Nini ili ubane notes unapata Smartuni yako. Mwangu mamia nilipe 3,000 tu hapa inanitosha ili upate notes zangu za semester ya kwanza. Kiuzuri ni kwamba katika ulipaji wa notes kwenye Smartuni unapata ukilipa 3,000 unapata kila kitu kwa semester hiyo. Kuliko huku sasa ukipata 3,000 yenyewe ni notes ya somo moja. Unakuta na wengine wana zaidi ya 3,000, 10,000, na hapo hapo hiyo ni notes, bado maswali.
Niwapongeze sana, hongereni kwa ubunifu ambao mmeufanya, kwa sababu ile 3,000 ambayo alikuwa anaipeleka kwenye matini umeamua ije kwenu.
Ije kwetu.
Ije kwenu kwa sababu tayari nyinyi ni wavivu ambao tayari mlikuwa ni wavivu, mkaamua kuwasaidia wavivu wengine ili waweze kufanya nini, ile hela ya wavivu wale ije kwenu nyinyi wavivu, si ndio?
Kwetu. Sio kwamba hela havivu. Hela ambao unakuta kwamba hiyo hela ambao watu wanatumia. Unakuta mtu, mimi binafsi husika, nilikuwa nikisema mwangu siara kashatoa notes. Mwangu mpaka niende kwenye nyingine, unakuta stationery, nakuja huko na stationery zingine wanaongeza bei ya notes ile na wao na siara wapate chochote kitu kwa ajili ya chakula nini, ambao mwisho wa siku inaumiza pia wanafunzi. Nakuta nilivyokutolea mfano account, nakuta pepa nini somo moja na vitini kumi na nini na vitini 12. Sasa hapa natoa shilingi ngapi? Unakuta notes nzima 2,000. Kumbe nani anaitwa hawa masiara sema oh, stationery wanachonga dili na watu wa stationery.
5,000.
Nini si 5,000 waweke hata tuongeza tabuku 3,000 ili na wao wapate chochote kitu. Mwisho wa siku wanafunzi wengi unakuta darasani Mwalimu anaanza kukereka hiyo mambo nini, mfano wa financial management, walimu huko accounts huwa walimu nini, mwalimu anasema kila siku anatoa maswali, kila siku anatoa maswali na maswali yake yapo kwenye kitini. Watu wangapi atanunua hizo maswali?
Kwa hiyo Smartuni ndiyo mkombozi wa kila kitu.
Smartuni sasa hivi ni mkombozi wa kila kitu, maana unaweza kusoma sehemu yote wakati wote, hata mwenye hata nikiojiana na wewe hapa nakuta Brother John kule anasoma zake Smartuni.
Hongereni sana.
Asante sana.
Pengine labda kwa kumalizia, kwa hii kazi kubwa ambayo umeifanya na urahisi ambao umeutengeneza kupitia teknolojia hii, una nini cha kuambia wanaokutazama kwa hivi sasa? Walikuwa hawana uelewa na Smartuni na wameelewa kwa hivi sasa, lakini ujumbe wako kwa hawa watu ambao wanakutazama na nini hasa ambacho unawasii kupitia Smartuni?
Mimi nachowasihi zaidi ni kwamba wa download kwa nini watumie njia rahisi, wabadilike kutokana na teknolojia ilivyo. Maana safari teknolojia zote, makaratasi zote zimeingia kwenye simu. Sasa kwa sasa unavyoona hali ya hewa ilivyo, leo unaweza kukuta jua, kesho unaweza kukuta mvua. Ili epukane na vyote, uende zako Play Store, haitumii muda mrefu, unaenda zako Play Store. Play Store una click nini, una search Smartuni, Smartuni una download. Ukidownload unafanya unajisajili, na hapo upo tayari katika mfumo wa Smartuni. Na ili kupata notes ni rahisi tu kwamba unalipia 3,000 yako. Kwa nini? Kwenye mitandao ambao tunao ni Airtel, Tigo na Voda. Maana ukitumia hizo mtandao ndo unapata, ukilipia kwa muda huo na notes zako zinafunguka muda huo. Na pia Smartuni inasaidia na kuokoa maisha ya watu, na Smartuni waweze kupata notes kwa wakati. Hii maana nini hizi notes, hii challenge imesaidia sana watu wengi. Nafu kupitia hivyo kwa sababu ya kuweka hizo challenge pia imetusaidia na sisi kuona kwamba Smartuni pia inaenda inaruka kiunzi, sio hapa tu Dar es Salaam. Nakuta hata mtu wa Dodoma, mtu wa Morogoro. Kwa mfano jana tumepata mshindi kutoka Mzumbe ambao ni Morogoro. Kama ukiangalia hapo tunaona Smartuni ilivyoruka kiunzi na watu wote, tusiweke kwamba watu wa Dar tu. Hata mtu mwingine wa Morogoro anaweza kujiunga na kushiriki katika hiyo challenge ya nini CR challenge, ambayo ndio challenge yetu inaitwa hivyo, ni CR challenge ambayo inasaidia. Ni CR challenge ni challenge ambayo inaongoza watu wa ma CRs wa upload notes kwa wingi, na afu inafanyika after baada ya wiki moja ndo tunawapa zawadi yao. Unakuta kama hii ni season ya 5, maana kwa nyuma ametoka mshindi wa Mzumbe, iliyopita ametoka mshindi wa FM, season nyingine alitoka mshindi wa TIA. Kwa hiyo kama unavyoona, so haiwezi kukuta chuo kimoja anashinda mara mbili, ni vyuo tofauti tofauti wanashinda ili nini wapate nini notes kwa wakati.
Asante sana mtaalamu, profesa mwenyewe ametufungua mengi, ametuelezea namna jinsi ambavyo Smartuni inafanya kazi, namna jinsi ambavyo inawasaidia hata wanafunzi pia kuweza kujipatia notisi zao pale, lakini pia namna jinsi ambavyo inawasaidia kuwakutanisha masiara na wanafunzi, lakini pia umuhimu wa Smartuni ukiwa nayo kwenye simu yako unaweza kuipakua pale Play Store kama unatumia Android, lakini pia kama tunatumia wenzetu wale wa iPhone, macho mangapi, macho manne, si iPhone 15 na kadhalika. Kwa hiyo unaweza uka install pale App Store, unapata app yako ya Smartuni ili kuweza kujinyakulia pia Zawadi hasa kwa masiara ambao wanakuwa wana upload notice kwa wingi zaidi. Umesikia namna jinsi ambavyo watu kutoka Mzumbe, masiara kutoka Mzumbe, IFM, TIA, namna jinsi ambavyo wamejinyakulia zawadi nono kupitia kwamba wao wana upload notice mara nyingi zaidi. Kwa hiyo Smartuni ndiyo kiboko ama ndiyo mwarobaini kwa wanafunzi wote ambao wale wana mambo mengi, lakini pia wanahitaji urahisi wa kuweza kupata notes, wa kuweza kufanya assignment na kadhalika. Kwa hiyo hivyo basi Smartuni ndiyo mkombozi wa kila kitu, chochote ulichonacho, chochote unachojiuliza kichwani mwako, namna jinsi ya upatikanaji wa notes za aina yoyote ile, masomo aina yoyote ile, ama kozi ya aina yoyote ile, basi ukifika Smartuni utaweza kujipatia masuala yote na itakuwa ndio jibu la maswali yote hayo unayojiuliza. Utakutana kila aina ya siara ambaye unamhitaji, utauliza swali lako pale. Kuna option ya group ambayo ukiwa na swali lako hujalipata kwenye Smartuni, basi unaweza ukauliza pale, una drop pale. Mwisho wa siku masiara watakusaidia kujibu kwa kina zaidi for evidence. Kwa hiyo ndo hali halisi jinsi ilivyo. Smartuni ndio habari ya mjini kwa wale watoto wa mjini. Inaitwa
Elimika Kiganjani na Smartuni.
Elimika Kiganjani na Smartuni. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nyuma ya kamera ilikuwepo Dennis, mzee wa mkono mkunule, ambaye tulikuwa tunahakikisha kwamba mahojiano haya yanaenda kwa uzuri, kwa kina, kwa uchambuzi uliotukuka. Ewe mwanafunzi, unasubiri nini? Smartuni ndo habari ya mjini. Elimika